Mara ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa hii shule ambayo tulijenga ndani ya miezi 3, madarasa 15 na ofisi 5 tumeshakamilisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kama Mheshimiwa Diwani nikiambatana na viongozi wangu wenye viti wa mitaa na watendaji na wananchi wetu, tulikubaliana kuanza kuchanga mchango wa madawati kwa ajili ya watoto wetu. Tuna shule mbili zina upungufu wa madawati mengi sana, karibu 497. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana watoto kukaa chini. Mpaka sasa asilimia kubwa watoto wengi wanakaa chini, uelewa wao wa masomo unakuwa ni mchache kwa sababu anashindwa kuandika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningeomba kwa siku ya leo wakabidhi wananchi hawa madawati na wanafunzi hawa madawati waweze kukaa kwenye madawati ili ufaulu uweze kuongezeka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mambo mengine mawili matatu ya kuweza kusema kwa ajili ya kata yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata yetu ya Muungano inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kata ya Muungano hatuna kituo cha afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna ekari 33 kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya kituo cha afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba mbili, naomba unikubalie ili na wananchi wangu tuweze kutibiwa huku. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba mtaa wa Sayuni hatuna daraja hapo, imekuwa ni changamoto sana watoto wanapofika huku shuleni. Tungeomba daraja lijengwe kwa muda mwafaka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu watoto wanaweza wakadondoka mle katuletea maafa makubwa. Shule yetu ya msingi pale Mkombozi miundombinu yake sio mizuri. Mimi na wananchi wangu tumechanga 2,750,000 kwa ajili ya ukarabati, mpaka sasa wanaendelea ukarabati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tungeomba yale madarasa mengine yakarabatiwe ili watoto wetu waweze kusoma katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sitakuwa na mengi sana zaidi ya kuwashukuru wananchi wangu wa kata ya Muungano. Wamezidi kujitolea na wanajitolea kwa nguvu kubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Mheshimiwa Mkuu, karibu kabisa wananchi wangu.
Jina naitwa Neema Eliudi Mzungu na nasoma katika shule ya msingi Kisangani. Nashukuru sana wazazi waliotuletea madawati, tutatunza na tunathamini na tutayapasua, tutafanya chochote. Kwa wanafunzi wale waliokuwa wanakaa chini, saizi watapatiwa madawati, waache kukaa kwenye madawati, wasome kwa furaha zote. Naiomba serikali tuongezee madawati mengi kwa sababu haya yaliyokuja hayatoshi.
Kwa majina naitwa Teresia Wilson Bugali, ni mzazi wa kata ya Muungano. Kwa watoto wetu tumeamua kuchangia madawati watoto wetu kuongeza ufaulu, ili ufaulu uwepo, baadaye watoto wetu waje watusaidie, wawe madaktari, wawe ni viongozi wakuu wa bunge, ili baadaye waje watusaidie, kwa sababu sisi wakati unaisha tunazeeka. Kwa hiyo baadaye watatusaidia kwa ajili ya huduma na watakuwa walimu wenyewe kuwafundisha wadogo zao wanaofuata, tunaoendelea kuzaa. Asilimia kubwa ni mwitikio, wana mwitikio wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Ni wachache sana, ingawaje kuna changamoto, lakini asilimia kubwa kuna mwitikio.